This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Bwana asifiwe. Na ndiposa kwa dakika tu chache ningependa tu tukaweze kuangalia hili neno, na ninaongea kuhusu the power of thanksgiving to God. Amen. Nguvu za kutoa shukrani. There is power when we give thanks. Kuna neema ambayo hufanya kazi tunapotoa shukrani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4, Philippians chapter 4 and verse number 6 to verse number 7. Wafilipi mlango wa 4 mstari wake wa 6, maandiko anasema ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna siri moja ambayo maandiko yanatufunulia ya kwamba tunapotaka kupenya katika maombi na maombezi, maandiko yanasema ya kwamba tufungamanishe maombi yetu pamoja na shukrani. Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema kwamba kwa kusali na kuomba, yani wakati unaleta hoja zako, mahitaji, maandiko yanasema weka shukrani. Praise the name of the Lord. Yani nasema ya kwamba funganisha maombezi yako na kushukuru. Amen. Maandiko yanasema mstari wa 7, nini ambacho kitafanyika? Maandiko yanasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba tunapokuwa watu wa kushukuru, maandiko yanasema kwamba Mungu huachilia amani yake ambayo huwa inalinda mioyo yetu, ambayo huwa inatujaza na inakuwa kama ukuta wa kutulinda kutokana na shida na taabu za dunia hii. Kwa hivyo nje unaweza kuwa na mambo mazito ambayo yanafanyika, mambo magumu ambayo unapitia, lakini ndani ya moyo wako kuna amani kubwa. Praise the name of the Lord. Nje kunaweza kuwa na vita, lakini ndani Bwana amekupa ujasiri na utulivu mkubwa. Hiyo ni siri ya kushukuru. Praise the name of the Lord. Thanksgiving brings peace and stability katika mioyo yetu. Hallelujah. Maandiko yanasema kwamba linda moyo wako, Proverbs chapter 4 and verse number 23. Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ni kwa nini? Kwa sababu wakati ambapo tunapitia mambo mazito na mambo magumu, kunakuwa na vita ambayo huwa inafanyika ndani ya mioyo yetu. Kunakuwa na battle na kung'ang'ana. Wakati mwingine unasikia ni kama utakata tamaa, unasikia ni kama utarudi nyuma, utasikia ni kama hawezi endelea. Huko ndani kunakuwa na vita. Bwana asifiwe sana. There is usually an inner battle that goes on when we are facing challenges. Yaani unaanza kusumbuka huko ndani, na wakati mwingi ni vita ya kumfuata Mungu, ni vita ya kumwamini Mungu, ni vita ya kuzidi kumngojea. So the way to fight that battle and to win ni kutoa shukrani. Hallelujah. Wakati unatoa shukrani, we fight that inner battle and we win. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili yale mambo ambayo yanafanyika nje yasitufanye tumwache Mungu. Yale mambo yametuzunguka yasituvunje kiasi cha kwamba tushindwe kuendelea kumsubiri Bwana. So one of the ways we fight that battle is by giving thanks to God. Amen. Wakati mambo yamekuwa mazito na magumu, alafu unainua mikono yako, unaanza kushukuru Mungu, ni vita unashinda. Bwana asifiwe sana. There is a war within that you fight and you win. And there are many Christians, kuna Wakristo wengi ambao mara kwa mara wanajikuta na hiyo vita ya ndani. Vita ya niendelee ama nisiendelee. Vita ya nikae kwa Mungu ama nisikae. Vita ya nizidi kuongojea ama nisingojee. Vita ya nitafute njia yangu ama ningoje njia ya Mungu. Inakuwa ni vita. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema Abraham alijipata katika hiyo vita. Wakati alipewa ahadi na Mungu, akaambiwa ya kwamba atapata uzao na Mungu atabariki kizazi chake, na akamwambia kwamba atakuwa baba wa mataifa. Maandiko yanasema alingoja kwa muda mrefu, akawa anasubiri kupata mtoto, hapati, na kukawa na vita ndani yake. Na tunajua kulikuwa na vita kwa sababu wakati Sara alikuja akatoa option B, Abraham alifuata. Wakati Sara alikuja akasuggest. Kwa hivyo inaonekana hawa wote wawili walikuwa na vita ndani. Kila mtu alikuwa anang'ang'ana ndani yake, Nijitafutie njia yangu ama ningoje ya Mungu? Ni vita huwa inafanyika ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ukiona watu nje wamenyamaza, kuna vita inaendeleaga huko ndani ambayo ni mtu tu peke yake ndiye anajua. Vita ya mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaonekana kwamba Sara na Abraham walikuwa na vita, kila mtu ndani yake. Sasa yule alisema wa kwanza ni Sara. Abraham alikuwa na vita lakini hakuiongea. Wa kwanza kuiongea ni Sara, ndio aliongea akasema, mimi naona tutafute option nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. There is usually a battle to look for other options. Kwa sababu sasa kuna changamoto, unasubiri Mungu hajafika, unangojea Mungu hajakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeomba maombi ambayo unastahili kuyaomba, umefunga, yaani unasikia umefanya kila kitu lakini bado mambo nje yabadiliki. Kuna kuwa na vita ndani wapendwa, kuna kuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. There is a battle that usually goes inside. Praise the name of the Lord. Na hata wachungaji tunajua ya kwamba si kila mtu amekaa kwa ibada anacheka nje, anacheka ndani. Kuna watu wanacheka nje lakini ndani wanalia. Kuna watu wanatabasamu nje lakini ndani, yani wanasema ningepewa nafasi ningerudi nyuma. Bwana asifiwe. Hizo ni vita ambazo huwa zinaendelea ndani ya mioyo ya watu kila wakati. Haleluya. Kuna wakati ambapo dada mmoja aliokoka na tukaanza kutembea safari pamoja na yeye. Na kuna mambo mengi alikuwa anapitia wakati huo. Na wakati aliokoka, kwa sababu kuna maisha alikuwa anaishi mabaya. Na wakati aliokoka sasa ameshika njia ya utakatifu, amejua yale maisha nilikuwa naishi siwezi ishi tena, lazima nishike njia za Mungu. Na akajaribu sana kufuata hiyo barabara. Na ni kama the more alikuwa anafuata njia za Mungu, mambo yalikuwa yanaharibika zaidi. Kwa sababu kuna vile alikuwa amezoea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama tunajua kuna maisha ya watu wa dunia na kuna maisha ya Wakristo. Kuna maisha ya watu wa ulimwengu na kuna maisha ya watu wa Mungu. Amen. Vile wao hupata pesa zao, pengine sio vile sisi hupata zetu. Haleluya. Vile wao hujisaidia na utafuta njia za kujiokoa, pengine sio vile sisi tunaweza tafuta njia za kujiokoa, kwa sababu maandiko yametuwekea boundary. Kuna mipaka hatuwezi tukavuka. Kwa hivyo kwa sababu ya maisha alikuwa anaishi, sasa ameingia kwa Mungu, ameanza kufuata njia za Mungu. Kuna mambo hawezi fanya tena, kuna mipaka hawezi vuka. Sasa mambo fulani alikuwa amezoea kuyafanya na njia fulani, sasa yakaharibika zaidi. Bwana asifiwe sana. Na hiyo vita ikaanza huko ndani. Tulikuwa tunaomba, unamwambia tusubiri Mungu, kwa njia ya Mungu atafanya. Sasa siku moja niuliza pastor, huyu Mungu kwani atafanya lini? Sasa alikuwa anahesabu ameokoka miezi kadhaa. Anasema kwani huyu Mungu anakujaga lini? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia anakutengeneza, majaribu yanakutayarishia utukufu. Amen. Unajua vile huwa tunapenda kutia watu moyo. Namwambia kwamba haya majaribu utayashinda. Sasa anasema nitayashinda pastor, na watoto wangu hawana kitu cha kula leo. Ebu nieleze hiyo kushinda na kukosa chakula zinapelekana vipi? Sasa inafika mahali kuna wakati inafika mahali inakuwa ngumu hata kujibu maswali ya watu. Kwa sababu kabisa kabisa hata wewe unaona haipelekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, haipelekani. Sasa wakati mmoja dada alikuja akaniambia, Pastor, unajua tumezunguka zunguka kwa hili jambo sana. Na mimi nimewaza nikawaza nikawaza nikaona nikuambia ya kwamba ninarudi huko nilikuwa. Yaani alikuwa amekuja kuniambia nimeamua kurudi kwa dunia, na kwa sababu nilikuwa najua utanitafuta utanipigia simu, nimesema nikuambie ndio usinitafute. Bwana sana. Yaani alipigana hiyo vita huko ndani huko ndani huko ndani, akafika mahali akaona ile njia rahisi ni kurudi Misri. Wana wa Israeli walipigana vita, wakamwambia Musa, wacha turudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawakujua ya kwamba maandiko yanatuambia katika hali zote, katika mambo yote tutoe shukrani kwa Mungu. 1 Thessalonians chapter 5 and verse number 18. Siri ya kushinda wapendo hiyo vita ya ndani ni kutoa sifa na shukrani kwa Bwana. Wakati ambapo mambo yamekuwa magumu sana na mazito, kuna njia ambayo Biblia imetuonyesha ya kushinda hiyo vita is by giving thanks to God, kutoa shukrani kwa Mungu. Maandiko anasema Wathesalonike wa kwanza, 1 Thessalonians 5 and verse number 18. Maandiko anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenyu katika Kristo Yesu. Yaani katika kila jambo. Bwana asifiwe. Katika kila jambo. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba whether mambo ni mazuri ama ni mabaya, tutoe shukrani. Kwa sababu anajua kwamba wakati mambo yameharibika na yamekuwa mazito na magumu, ukitoa shukrani kuna kitu ambacho hufanyika ndani ya moyo wako. Amen. Kuna neema huachiliwa ya kuzidi kungojea na kumwamini Bwana. Kwa hivyo ndiposa Mungu anasema tutoe shukrani Katika mambo yote, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kushinda hiyo vita ya ndani. Kwa hivyo Ibrahimu, maandiko yanatuambia kwamba wakati alitafuta option, Mungu akakuja akamwambia, hii sio mpango yangu, mpango wangu tu ni yule nilikwambia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua baadaye alishinda hiyo vita hadi akasubiri ahadi yake ikafika. Katika kitabu cha Warumi mlango wa 4, maandiko yanatuonyesha ya kwamba eventually Abraham alishinda hiyo vita na alijua siri ni kutoa shukrani. Romans chapter 4 and verse number 18. Verse number 18. Baadaye tunaona ya kwamba aliweza kushinda hiyo vita ya kungojea. Maandiko yanasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Verse 19. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya utasa wa tumbo lake Sara. Kwa hivyo kuna mahali Abraham alikaa chini akafikiria hii maneno. Yaani akaanza kuangalia udhaifu wake, udhaifu wa mke wake. Kwa hivyo hiyo ni vita ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakaa chini unaanza kufikiria ya uzito wa mambo unapitia, ni vita inafanyika ndani. It is called the war within. Wakati mawazo ya yale mambo unapitia yanakuja kwako, na shetani anaanza kukuonyesha ugumu na uzito wa shida yako. Yaani anakuonyesha hii shida ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuonyesha yani kuna uzito, kuna ugumu, hii ni mlima. Kwa hivyo alikaa chini akaanza kufikiria hiyo maneno. Akaanza kuona ya kwamba kuna udhaifu mkubwa ndani ya maisha yake na pia kwa mke wake. But the Bible says in verse number 20, wakati alikuwa katika hiyo hali ya kupigana, maandiko anasema lakini, I love that, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Kwa hivyo Abrahamu alifika mahali akapata siri. Siri ya kujitia nguvu katika imani ni kutoa shukrani. Akajua ya kwamba mimi nitamtukuza Mungu, nitakaa nikimsifu Mungu, nitakaa nikitukuza jina la Bwana. Akajua ya kwamba hiyo ndio siri. Na the more alikuwa anatukuza Mungu, akarealize ya kwamba imani yake inajengwa. Amen. Akarealize ya kwamba anapata capacity na stamina ya kungojea. Akarealize ya kwamba hofu inaondoka. The more anatukuza Mungu, hofu inaondoka. The more anatukuza Mungu, anxiety inaondoka. Praise the name of the Lord. So Abraham discovered the secret. Kutoa shukrani na kusifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ikamsaidia kwa sababu maandiko yanatuambia eventually aliweza kupokea ahadi ya Bwana. Kwa hivyo kuna siri katika kushukuru. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo shukrani huwa inasaidia mioyo yetu. Thanksgiving helps our hearts so that we don't turn away from God. Huwa inatusaidia mioyo yetu tusije tukavunjika kwa sababu ya mambo ambayo tunapitia. Number 2, Psalms 50 and verse number 23. Psalms 50 and verse number 23. Zaburi 50 mstari wa 23. Psalms 50 and verse number 23. Zaburi 50. Maandiko anasema kwamba atoae dhabihu za kushukuru ndiye anaye nitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Kizungu inaweka vizuri, inasema ya kwamba kuna uhusiano kati ya shukrani na kutengeneza njia Mungu akuje. Hebu tupatie translation ya Kizungu tuone vile inasema. Inaeleza kwamba kuna uhusiano kati ya kushukuru na kutengeneza njia ili Mungu aje. The Bible says, those who sacrifice thanks offerings honor me, and to the blameless I will show my salvation. Anasema ya kwamba wale watu ambao wanatoa shukrani wanamheshimu Mungu. It is a way of honoring the Lord. Na pia anasema ya kwamba katika hiyo hali kuna wokovu ambao huwa unapatikana. There is salvation that is found in thanksgiving. Mungu anasema hawa watu ambao ni wa kunishukuru na kunisifu, anasema hawa watu wataona wokovu wangu. They shall see my salvation. The New King James inasema, that is, no, the NIV ndio inaweka vizuri, inasema ya kwamba the NIV says, he that sacrifices thank offerings honors me, and he prepares the way. He prepares the way. NIV inasema, and he prepares the way so that I may show him the salvation of God.
He that sacrifices thanks offerings honors me, and he prepares a way. So thanksgiving prepares a way for God to come. Amen. Thanksgiving prepares a way, prepares a way, prepares a way. Wakati unatoa shukrani, ni barabara unatengeneza, unaandaa Mungu aje. Praise the Lord. Wakati unashukuru Mungu na unasifu Mungu, ni njia unatengeneza. Kwa hivyo shukrani utengeneza njia ili Mungu aweze kushuka. Inua mkono wako tu sema asante Bwana. Inua mkono wako kiri tu sema asante Bwana kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya wema wako. Kuna mambo huwa yanatukuta na hatuelewi. Haujui shida imetoka wapi, haujui ulikosea wapi. Hata katika hiyo hali mwambie Bwana nakutukuza. Haleluya. Mwambie Bwana pokea sifa. Kabla nijue shida imetoka wapi, vile kulienda, kwanza nasema pokea sifa. Kwanza nasema tukuzwa Bwana. Kwanza nasema jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati maandiko yanatuambia Ayubu alikuwa anapitia mambo mazito, mke wake alimwambia si utukane huyo Mungu na mumalizane, si mtukane tu. Akamwambia hapana, sitafika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mazito ambayo huwa tunakutana nayo yanaweza tujaribu na kutusukuma tumkane Mungu. But when we give thanks to God, amen, it protects our hearts. And number two, it prepares a way for God to come. Bwana asifiwe sana. Ningependa kumaliza kwa kusema ya kwamba kuna njia kadhaa za kutoa shukrani zetu mbele za Bwana. How do we show? How do we express our thanksgiving to God? Ni njia gani ambazo tunaweza tumia, ama ni nini ambacho tunaweza fanya ambacho kinaweza onyesha shukrani kwa Mungu? What can we do to give thanks ama to show our thanksgiving? Kuna njia kama nne ambazo Biblia imetuonyesha za kuonyesha shukrani zako. Mambo ambayo unaweza fanya Mungu aone ya kwamba umetoa shukrani. There are four things we can do to express thanksgiving, to express your gratitude to God. Kuna mambo kama manne. Jambo la kwanza, we show our thanksgiving through the words of our mouth, kupitia maneno ya vinywa vyetu. Psalms 107 and verse number 22. Tunaonyesha shukrani zetu kupitia maneno ya vinywa vyetu. Psalms 107 and verse 22. You can show your thanksgiving through the words of your mouth, kupitia mdomo wako, maneno ambayo unatamka, kupitia mambo ambayo unatangaza. Maandiko yanasema let them sacrifice thank offerings and tell. Kuna version unasema and declare his works with thanks, with rejoicing, and declare his works with thanksgiving, and declare his works with rejoicing. Kwa hivyo njia moja ya kuonyesha shukrani is when we declare. That should be the New King James. That when we declare what God has done. Amen. Wakati tunatangaza, wakati tunatangaza. Hebrews 13 and verse number 15. Yes, this is the version. Declare his works with rejoicing. Hebrews 13 and verse number 15. Hebrews 13. We are still reading the New King James. Hebrews 13 and verse number 15. Inasema ya kwamba therefore by him let us continually offer the sacrifice of praise to God. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name. Tunapotumia vinywa vyetu kutoa shukrani, hiyo ni njia moja ya kuonyesha shukrani mbele za Bwana, kupitia maneno ya vinywa vyetu, kupitia maneno. Wakati unasema Bwana nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, you are declaring what God has done. Praise the name of the Lord. Njia ya pili ya kuonyesha shukrani zetu ni kupitia matoleo, sadaka za shukrani, kupitia mali yetu. We can give money to show our thanksgiving. We can give money. Tunaweza toa pesa zetu kuonyesha shukrani zetu. Psalms 96 and verse number 8. Unaweza toa sadaka ya kushukuru. Psalms 96 verse 8. You can give an offering. Amen. Bila kusema chochote, hiyo sadaka itasema. You can give an offering to God to say this is my thanksgiving. Maandiko yanasema give to the Lord the glory due his name. Bring an offering and come into his courts. Inasema kwamba unapomsifu Mungu na unapomtukuza Bwana, maandiko yanasema lete sadaka. Bring a thanksgiving offering. Lete sadaka. Lete sadaka. Second Chronicles 29 and verse number 31. Second Chronicles 29 and verse number 31. Second Chronicles 29 and verse number 31. Mstari wa 31. Maandiko yanasema ya kwamba then Hezekiah answered and said, Now that you have consecrated yourselves to the Lord, come near and bring sacrifices and what? Thank offerings into the house of the Lord. So the assembly brought in sacrifices and thank offerings, and as many as were of a willing heart, they brought burnt offerings. Wakati maandiko yanatuambia kwamba Mungu alikuwa ametetea watu wake, taifa la Juda, na Mungu alikuwa amewafanyia mambo makubwa. At this point alikuwa amewarejesha katika kumwabudu. Sasa maandiko yanasema mfalme akaambia watu, situtolee Mungu sadaka za shukrani. Amen. Kwa sababu tulikuwa tumewekwa mbali na yeye, tulikuwa hatuwezi muabudu, lakini sasa ameturejesha mahali pa kumsifu na kumwabudu. Ameturudisha, ameturuhusu turudi kwake. Akaambia watu tulete sadaka za kushukuru. Hallelujah. You can give money to show your thanksgiving. Hallelujah. Unaweza toa sadaka zako kuonyesha shukrani. Kwa hivyo sadaka za shukrani hupokewa mbele za Bwana. So you can bring an offering. You can give something to say this is my thanksgiving to God. Hii ni sadaka ya shukrani. Kuna sadaka aina nyingi sana. Amen. There are different kinds of offerings that you can give. Kuna tithe, hiyo ni sasa, hiyo ni fungu la 10. Hiyo ni tofauti. Kuna sadaka ambazo tunatoa ambazo ni sacrifices. Kuna mambo ambayo unaombea, unataka Mungu aingilie kati. So you give a sacrifice to accompany your prayer. But now this one is a thanksgiving offering. Amen. Wakati unaitoa ukiwa umepea jina ya shukrani. Mungu anaipokea kama sadaka ya shukrani. Amen. Ni vizuri wakati unatoa sadaka kuisema hii ni nini nimetoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna matoleo mengi. So you can give an offering and say, Lord, I give an offering of thanksgiving. This is not my tithe. This is not my sacrifice. No, this is my thanksgiving for what you have done. Kwa hivyo unaweza toa sadaka za kushukuru Mungu. Mtu aseme amen. Jambo la tatu, you can show your thanksgiving through testimonies. Wakati unatolea watu shuhuda ya mambo Mungu amekutendea. Psalm 66 and verse number 16 ni njia ya kuonyesha shukrani wakati unatoa shuhuda. When you testify to other people, wakati unaambia watu wengine yale mambo Mungu amekutendea. Psalm 66 and verse number 16. Zaburi 66 mstari wake wa 16. Maandiko anasema, come and hear all you that fear God, and I will declare what he has done for my soul. Come and hear all you that fear God. Wakati unakaribisha watu wasikie yale Mungu amekutendea, wakati unatangazia watu mambo Mungu amekutendea, ni njia ya kuonyesha shukrani kwa Bwana. Amen. Unajua wakati mwingine watu wa Mungu tunapenda sana kuficha shuhuda zetu, hautaki watu wajue, lakini maandiko anasema Mungu anatarajia na anangojea kusikia shuhuda zetu tukiambia wengine. Amen. Ni njia ya kuonyesha shukrani wakati unaambia watu nilikuwa hapa, sasa niko hapa, ni Bwana amenitendea. Hiyo ni njia ya kumwambia Bwana ninakushukuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu ambao hawatoi testimony ni watu ambao hawaonyeshi shukrani. Mara kwa mara lazima tutoe testimony, waambie watu mambo Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotangaza kuambia watu, kuwashuhudia yale mambo Mungu amekutendea, it is a way of saying, Lord, I thank you. I give you the praise for the things that you have done. Ninakushukuru Bwana. Kuna wengine wetu ambao una shuhuda nyingi sana ambazo umekalia, ambazo watu wanasubiri kusikia. Bwana asifiwe. Kuna shuhuda nyingi sana ambazo watu hukalia, shuhuda ambazo ni za ajabu, shuhuda za mambo makubwa, shuhuda ambazo zinaweza inua moyo wa mtu mwingine, shuhuda ambazo zinaweza tia mwingine moyo. Kama una ushuhuda kama huo, toa huo ushuhuda. Ni njia ya kumwambia Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. You can give testimonies to show your gratitude and your thanksgiving to God. Wakati unaambia watu wengine, Mark chapter 5 and verse number 19. Kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 19. Mark chapter 5 and verse number 19. Wale ambao wanaweza kurekod utuweke kwa mitandao, weka huko. Waambia watu yale mambo Mungu amekutendea. Na usiaibike, kwa sababu shida ya ushuhuda ni kuaibika. Kuna watu huaibika kusema kule Mungu amewatoa. Kuna watu huaibika kusema yale mambo Mungu amewatendea. Kuna watu huwa wanasikia aibu kwa sababu mahali wako leo si kule walikuwa. Sasa wanashindwa, nikiambia watu kule nilikuwa na vile nilikuwa na ile hali ilikuwa mbaya, vile nilikuwa chini, si wataniona vibaya. Wanaweza pia sana. Hiyo ni hali ya kuonyesha kwamba sasa huyo mtu ameanza kuondoka mahali pa shukrani. But God desires that we give, that we testify. Maandiko yanasema ya kwamba mtu mmoja ambaye alitendewa muujiza na Yesu, na maandiko yanasema alitaka kumfuata Yesu sana. However, Jesus did not permit him, but said to him, go home to your friends and Tell them what great things the Lord has done for you and how he has had compassion on you. Yesu alimwambia, enda waambie watu, marafiki zako, majirani, enda uwaambie yale mambo Mungu amekutendea. Bwana asifiwe. Wengine wetu shuhuda ambazo uko nazo zinaweza kuokoa mtu. Unaweza toa ushuhuda kwa mtu aokoke, abadilike kabisa. Unaweza toa ushuhuda utoe mtu kwa shimo kubwa sana kwa sababu ya kumtajia yale mambo Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Testimonies show our thanksgiving. And finally, number 4, tunaonyesha shukrani zetu kupitia nyimbo, by singing songs of praise and thanksgiving. Psalms 95 and verse number 1 to verse number 2. Zaburi 95 mstari wa kwanza, nyimbo huonyesha shukrani zetu. Kwa hivyo kuna wakati ambao unaingia mbele za Bwana na unaimba nyimbo za shukrani. Unaimba nyimbo za kusifu. Oh, come, let us sing to the Lord. Let us shout joyfully to the rock of our salvation. Verse 2. Let us come before his presence with thanksgiving. Let us shout joyfully to him with the psalms. Kwa hivyo ili jambo la kupiga kelele, waimbaji wetu, ili jambo la kupiga kelele mbele za Bwana, it is spiritual. Amen. Ili jambo la kupiga kelele na kupaza sauti. Unajua kuna watu ambao pengine wanaonaga wameokoka sana, hawawezi piga nduru mbele za Bwana. Kuna watu ambao kwao kupiga nduru mbele za Mungu ni kelele. Yaani wanaonaga ni kama ni utoto. Lakini maandiko inasema nini? Let us shout joyfully. Amen. Lakini siku hizi tumeachia shouting kwa watoto. Hao ndio wanapiga nduru. Unaweza piga nduru kumwambia Bwana asante. Amen. Unaweza piga nduru za kumsifu Bwana. Unaweza toa kelele kwa ibada. Ibada ndipo mahali umeruhusiwa kutoa kelele. Bwana asifiwe sana. Kule kwa barabara unaweza kosa kutoa kelele, unaweza toa kelele watu wa kuchukua kupeleka hospitali kwa sababu hawajui shida iko wapi. Lakini kwa ibada umeruhusiwa kupiga kelele, umeruhusiwa, amen, kupaza sauti ukimsifu Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo katika ibada haya ndio mambo Mungu hutarajia kuona watu ambao wanapiga kelele, wanaimba nyimbo za kumsifu na nyimbo za shukrani. Glory be to the name of the Lord. Ndiposa tunapoingia katika maombi, katika ibada, huwa ni vizuri kuanza na shukrani na sifa. Amen. Kwa sababu huwa inafungua barabara, inatengeneza njia ili Mungu ashuke ahudumie watu wake. Finally, Ephesians chapter 5 and verse number 19. Waefeso 5 mstari wa 19, Waefeso 5 mstari wa 19 mstari wa 20. Waefeso 5 mstari wa 19 mstari wa 19 hadi 20. Maandiko yanasema, speaking to one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. Hata kama hautaimbia wengine wasikie, hata kama hautatuongoza kuimba, pengine hauna sauti ya kutuongoza, maandiko yanasema angalau jiimbie. Making melody in your heart. Amen. Kama unasema ya kwamba mimi si muimbaji, maandiko yanasema basi wacha kuwe na melody ndani ya moyo wako. Hallelujah. Make a melody into your heart to the Lord, giving thanks for all things, for all things to God the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Nataka nimalize kwa kusema ya kwamba wakati watu hawatoi shukrani, when people are not giving thanks to God, huwa inaonyesha ya kwamba hawamtegemei Mungu na huonyesha ya kwamba sasa wameingiwa na kiburi. Deuteronomy chapter 8, I think we read that one as the last verse. Deuteronomy chapter 8 and verse number 7. When people don't give thanks continually, wakati watu wanafika mahali wanaacha kutoa shukrani, it communicates something different to God. Katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu huwa ina communicate. Wakati hatutoi shukrani na hatuonyeshi shukrani, it communicates something. Maandiko yanasema ya kwamba Deuteronomy chapter 8 and verse number 7, maandiko yanasema, for the Lord your God, Mungu akaambia watu wake hivi ya kwamba ninawaleta katika nchi nzuri. Wakaambiwa mnapelekwa katika nchi nzuri, a land of brooks, of water, of fountains and springs that flow out of valleys. Change it to Kiswahili, give us verse 8. Tuendelee. Akawaambia ya kwamba wanapelekwa kwa nchi nzuri. They are being taken to a good land. Yeah. Geuza Kiswahili kidogo utupatie version ya Kiswahili. Wakaambiwa kwamba Mungu anawapeleka kwa nchi nzuri. Na Mungu akawaambia kile ambacho watafanya wakifika huko. Do you have it? Nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali. Mstari wa 9. Verse 9, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake munaweza kuchimba shamba. Mstari wa 10.
Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana. Mungu akawaambia mkikula mshibe, mshukuru. Amen. Aliwaambia kwamba mkifika pale muone manono ya nchi. Yaani ukishapata muujiza wako, yaani ukishafika Kanani yako. Unajua kila mtu ana Kanani yake. Sijui yako ni gani, kila mtu ana Kanani. Yaani kuna mahali umekuwa ukitaka kuingia, kuna muujiza umekuwa ukingojea. Ukifika pale na utosheleke na ujibiwe na ushibe. Maandiko anasema ya kwamba utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Yaani maandiko anasema, Mungu anasema shukrani. Sasa Mungu akawaambia kwamba wasipofanya hivyo, tuendelee verse, the other verse, verse 11. Let's continue. Jihadhari usije ukamsahau Bwana. Kwa hivyo watu wanapokosa kushukuru huwa inaonyesha Mungu ya kwamba hawamuhitaji tena. Huwa inaonyesha ya kwamba wamemsahau. Ndivyo maandiko anasema. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo, kwa sababu ya kushiba, kwa sababu ya kutosheleka. Maandiko yanasema kwamba washukuru Mungu. Verse 12. Tuendelee mstari wa 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Anarudia tena, na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Verse 13. Baada ya haya yote, miujiza yote, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu. Mtu aseme amen. Itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Kwa hivyo Mungu hana shida na hizi vitu, hana shida na kutupea. Anasema tu bora msinisahau. Nataka tu mshukuru. Nataka muwe watu wa sifa. Anasema kwamba baada ya kupokea vitu hivi vyote, unajua mtu anaweza barikiwa sana wakati wa kuabudu na kusifu Mungu, anaketi anaangalia wengine. Anaona hii ni utoto wanafanya. Anasubiri wakati wa kuomba. Anasubiri wakati wa neno. Yaani anasema hii watu wanaendeleza hapa ni utoto. Inawezekana. Kuna watu wengine kwa ibada wanapata watu wanasifu, wanauliza sasa nini, sarakasi gani inaendelea hapa? Yaani hawa watu si ni watu wazima, mbona wanafanya kama watoto? Maandiko yanasema kwamba Daudi wakati alirukaruka mbele za Mungu na akawa na furaha, maandiko yanasema kwamba huyu mke wake akamdharau. Maandiko yanasema kwamba akamkejeli, akauliza kwa nini unajiaibisha mfalme? Akamwambia we, mimi ndio ninajua siri ya kushukuru na ninajua kule Mungu amenitoa. Na akamwambia kwamba wewe, Mungu alikataa baba yako akaniita, kwa hivyo wacha nimchezee Bwana. Na maandiko anasema kutoka wakati huo Mika, maandiko yanatuambia hakupata mtoto kwa sababu ya kukejeli. Aliingia kwa nyumba ya mfalme Daudi, akatosheleka, akakula, akashiba, akaanza kuona sifa ni utoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Muko hapa bado? Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akawaambia msisahau, mkifika pale mtosheleke tafadhali, muwe watu wa sifa na kushukuru. Tuendelee mstari wa 14. We are reading to verse 18. Tuendelee. Maandiko yanasema mstari wa 14 verse 14. Basi hapo moyo wako usiinuke. Kwa hivyo njia ya kuzuia moyo wako usiinuke, shukuru. Shukrani huwa inazima kiburi na kujiinua. Huwa inazima. Usije ukainuka na ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kila mtu ana Misri yake Mungu alimtoa. Kila mtu ana Misri yake Mungu alimtoa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Yaani Mungu anawakumbusha, yani anawaambia si haya ndio mambo nimewatendea. Anataja, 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 anataja. Ni kusema ya kwamba watu wanaweza sahau. Bwana asifiwe. Wanaweza sahau. Unaposhukuru Bwana, taja yale mambo ametenda, yataje. Wacha kusema Bwana nakushukuru kwa yote umenitendea. Yataje. Yataje kwa sababu wakati tunaomba na tunaitisha tunatajaga Mungu nataka hii. Bwana nitendee hii. Hivyo hivyo katika kushukuru taja Bwana ulifanya na ukafanya na ukafanya. Lakini tunataka tuandike orodha ya vitu 10. Tumwambie Bwana tunataka hii na hii, na uwe na muda ya kuzipanga. Unajua hata wakati mwingine huwa tunaandika orodha ya mambo tunaombea na unaweka kwa bahasha. Yaani unaandika unaweka kwa bahasha, unaweka sadaka ndani, unatoa wapi? Si ndivyo wakati mwingine tunafanya? Sasa hivyo hivyo sijui ni wangapi waliandika tena kusema Bwana asante. Wakaweka kwa bahasha wakarudisha. Lakini wakati wa kuitisha sasa Mungu anawaambia msisahau hayo mambo, mkumbuke 1 2 3, anawatajia. Kwa hivyo ni vizuri kukutaja hayo mambo na kuyasema. Ikiwezekana unaweza yaandika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza andika mambo Mungu amekutendea, uyaweke mbele yako hapo na ulale chini uanze kuabudu Bwana. Mwambie Bwana umenitendea haya.
Is a way of showing your thanksgiving. Sasa Mungu akasema ya kwamba haya mambo nimewatendea, verse 16. Tumalizie kwa haraka. Mstari wa 16. Mungu alikuwa anawaambia haya mambo yote wasisahau. Aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Kwa hivyo Mungu alikuwa anawaambia ya kwamba mahali walikuwa ni majaribu walikuwa wanapitia, lakini sasa Mungu amewatoa, amewaingiza katika ahadi. Sasa anawaambia msisahau, ni majaribu mlipitia na mlishinda, lakini msisahau. Verse 17. Tuendelee mstari wa 17. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Kwa hivyo huko ndani nilisema kunakuwa na vita huko ndani, kunakuwa na vita. Sasa wakati mtu ametosheleka anaingia kwa vita ingine. Vita sasa ya kusema ni mimi nimefanya. Wakati wa shida kunakuwa na vita ya kuacha Mungu. Sasa ukishatosheleka kunakuwa na vita ingine. Hii vita wapenda, tutapigana hadi Kristo arudi. Bwana asifiwe. Kuna vita ya kujibiwa. Yaani unajibiwa sasa huko ndani vita ingine inaanza. Ya kuona sasa hii kesha, hizi kesha nimeenda zimekuwa nyingi sana. Hizi kesha unaanza huko ndani kunaanza vita ingine ya kukuambia sasa kesha anza kupunguza. Lakini mtu alikuwa anaenda zote. Bwana asifiwe sana. Huko ndani kunaingia vita ingine ya kwamba sasa hii kanisa tumetoa sana. Tumetoa sana. Lakini wakati wa shida mtu alikuwa anaekelea dhabihu akiamini Mungu atende. Lakini sasa sababu ya kutosheleka anauliza kwa nini tunatoa sana hivi? Sio vizuri watu kusukumwa kutoa. Ni vita huko ndani sasa ya kutosheleka. Lazima hiyo vita pia tupigane. Amen. Lazima tupigane vita ya kujibiwa maombi na kutosheleka. Ni vita inakuwa huko ndani. Maandiko yanasema usiseme wapi? Hayazangi nje, moyoni mwako. Nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Tumalize verse 18. Sura 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Wapendwa, haya mambo yote nimesoma yamefungamanishwa na mstari ule wa 10 ambao tulisoma, mshukuru Bwana mukifika katika nchi hiyo. Mungu akawaambia kwamba mtamshukuru, mtanishukuru, mtanitolea sifa. Haleluya. Kwa hivyo katika ibada ya leo tulikuja kushukuru Bwana kwa sababu ya mambo ametutendea. Wale tumekuwa hapa katika maombi wiki hii, tuko hapa kumwambia Mungu ni asante kwa sababu tuna imani ametutendea. Tuna imani ya kwamba ametujibu maombi yetu. Wengine wetu tuna mambo ambayo ni very tangible, ambayo unaweza simamisha mbele za Mungu useme ya kwamba Bwana umenitendea. Praise the name of the Lord. Sinaomba tusimame tunapomalizia ibada hii ya shukrani katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. You know, to mikono yako just for 2 minutes that are left. I want us to offer our thanksgiving through the words of our mouth. Kwa vinywa vyetu mwambie Bwana ni asante. Na usione kama ni kuchoka, hapana. Mwambie Bwana asante. In the mighty name of Jesus. Hakuna wakati ambao tutatoa shukrani ambazo zitatosha. Oh yes, there is no time we can give enough thanksgiving. Every time when we offer thanksgiving, Mungu anazipokea. Just lift your hands one more time and your voice and say thank you Lord. Kwa vinywa vyako tu, kwa kinywa chako katika jina la Yesu. Kwa vinywa vyetu mwambie Bwana ni asante in the mighty name of Jesus. Kwa maneno yako mwambie Bwana ni asante. This is a personal, personal moment of thanksgiving. Katika jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye anaweza tolea mwingine shukrani. You can give thanks only for yourself in the name of Jesus. You give thanks best for yourself in the mighty name of Jesus. Oh yeah, just for 2 minutes. I give each one of us 2 minutes. Oh yes, ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana, mwambie asante kwa sababu ya yale mambo amekutendea katika jina la Yesu. Sahau zile vita ambazo zimekuzunguka, wachana na vita na dhoruba na mawimbi. Mwambie Bwana asante, asante, asante. Hata mahali umefika leo ni Bwana amekufikisha, ni Bwana amekufikisha. Sababu ambayo wapendwa, dhoruba hazijatuangamiza na mawimbi hazijatuangamiza ni kwa sababu Bwana ako upande wetu, ni kwa sababu Bwana ako upande wetu. Maandiko yanatuambia kwamba wakati wana wa Israeli walienda jangwani, Mungu alikuwa na wao huko. Si kwamba hakukuwa na wao, alikuwa na wao jangwani. Hata wewe Mungu ako na wewe jangwani, ako na wewe katika hiyo vita. Maandiko yanasema ya kwamba Shadrach, Meshach na Abednego wakaingizwa ndani ya moto, na pale ndani ya moto Mungu akaingia na wao in the mighty name of Jesus. Oh, shukuru Bwana kwa sababu ako upande wako.
Ako upande wako, ako upande wako, ako upande wako. In the mighty name of Jesus. Oh, usiangalie miale ya moto ambayo imewaka katika maisha yako. Angalia uwepo wa Bwana, ona presence ya Bwana iliyo pamoja na wewe katika jina la Yesu. Maandiko yanatuambia wakati Jona alimezwa na samaki, Bwana alikuwa na yeye pale ndani, alikuwa naye ndani ya tumbo ya samaki. Hata wewe, haijalishi mahali tumeingia, lakini Bwana akitembea nasi, uwepo wake ukiwa nasi, tuna sababu ya kushukuru in the mighty name of Jesus. Jangwa haimaanishi ya kwamba Bwana ametuacha. Vita haimaanishi ya kwamba Bwana ametuacha. Mawimbi haimaanishi ya kwamba Bwana ametuacha. Maandiko yanasema ya kwamba Petro akaingia ndani ya maji wakati wa mawimbi akaanza kuzama. Si kwamba Yesu hakuwa pale, Yesu alikuwa pale pamoja na yeye. Hata wakati alikuwa anazama, maandiko yanatuambia Yesu akanyosha mkono, akamshika, akamuinua. Hata wewe, oh yes, in the mighty name of Jesus, mwambie Bwana, ninajua ya kwamba haujaniacha, uko pamoja nami. Asante, asante Bwana, katika jina la Yesu. Oh Bwana, neno lako linasema ya kwamba hautatuacha kamwe, utatembea nasi katika jina la Yesu. Katalabashata rikalabashatalaba rikalaba. Thank you for your presence. Thank you for the Holy Spirit in the name of Jesus. Leka suka labaganda. Asante Bwana kwa sababu ya faraja ya neno lako katika jina la Yesu. Asante kwa faraja ya neno lako in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana asante Bwana, gogo lako na fimbo yako Bwana zinanifariji katika jina la Yesu. Bwana, neno lako linanifariji. Bwana, neno lako ndio msaada wangu. Asante Bwana kwa kila ahadi. Asante Bwana kwa kila ufunuo. Asante Bwana kwa sauti yako kwangu in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa sababu ya uwepo wako. Asante Bwana katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh Father, we thank you. We give you all the glory in the mighty name of Jesus. Shakala bazanda, rekala bazanda, shakala bazanda riba, rekala bazaya. Asante Bwana kwa uhai. Asante Bwana kwa sababu ya wokovu. Asante Bwana kwa tumaini la kuishi katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya tumaini la kuishi in the name of Jesus. Oh Bwana, umetuahidi mambo makubwa. Oh Bwana, umetunenea mambo makubwa. Tunasema ni asante katika jina la Yesu. Shakala babuzaya in the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.